Mithika Linturi aliyependekezwa na Rais William Ruto kuwa waziri wa kilimo amesema wizara yake iwapo ataidhinishwa itahakikisha kuwa suala la uhaba wa chakula nchini limezikwa katika kaburi la sahau. Linturi aliyefika mbele ya bunge kupigwa msasa ameongeza kuwa kilimo cha kisaki yaani GMO kitasaidia kuongeza lishe nchini. Stephen Letoo anatueleza zaidi.
I, Franklin Mithika Linturi.
Kilimo ndiyo nguzo kuu ya taifa. Waziri mteule katika wizara ya kilimo Mithika Linturi akifika mbele ya wabunge kuelezea kinaga ubaga ni vipi atahakikisha kuwa Wakenya hawatalala njaa.
Fertilizer getting closer to the people, Mr. Speaker, will have either to get it done. You know, we have national cereals and produce boards, but they are not all over. This is one of the areas where we can be able to keep our fertilizer.
Bunge wakitaka kujua ni vipi Linturi iwapo ataidhinishwa ataendesha wizara hiyo.
What plan do you have to the collapsed sugar industry like Muhoroni, Chemelil, Sony, Mumias, Nzoia companies? How do you intend to revive them?
A number of these sugar industries is huge. We've had bailouts by government to these sugar companies a number of times, and we have required to check on whether there is real return.
What are your plans, if approved as Minister for Agriculture, to dismantle the monopolistic cartels that have made agriculture not profitable to the majority of farmers?
Then I want to have a Kenya Farmers Database. The Kenya Farmers Database will be able to show me or tell me how many farmers do we have that are doing milk, that are doing cabbage, that are doing maize, or whatever type of a crop that there is. And that way, even when we get to making subsidies to the farmer, then we can, with precision, say which farmer is going to benefit from what subsidy, whether it's seed, whether it's fertilizer, and that we also would require an e-voucher system so that in partnership.
Suala la ukame limekaba koo mamilioni ya Wakenya, wabunge wakitaka kujua ni vipi wizara ya kilimo itazika ukame na vifo vinavyotokana na ukame katika kaburi la sahau.
Honorable Linturi, drought is ravaging this country. More than 4 million Kenyans are staring at starvation. What is your plan in future to cushion farmers from such drought?
I want to introduce something I would want to call saline agriculture, where we will be able to tap the waters, probably like in Turkana, because water is saline, and be able to grow a pasture and grass can grow there.
Ezekiel Machogu aliyependekezwa kushika chaki ya taifa shuleni amewaelezea wabunge kuwa mtaala wa CBC utaangaziwa upya punde tu jopo kazi litakapowasilisha ripoti yake.
As a Cabinet Secretary nominee for Education, what are your thoughts about it? What strategies are you going to put in place to ensure that at the end of the day we'll have high quality education for our children?
We not like anything that is going to be so costly to their parents, because education, according to Article 53(1) b, is supposed to be free.
Aliyekuwa mbunge wa zamani wa Budalangi Ababu Namwamba naye pia akifika bungeni kutikisa wavu katika kitengo ya wizara ya michezo aliyopendekezwa kuwa waziri.
If you cleared me, if I was to be sworn into office, my first morning in office, I will be on the phone with Mr. Gianni Infantino, the president of FIFA, to resolve the ban on FKF and Harambee Stars.
I, Eliud Oketch Owalo.
Wengine waliofika mbele ya kamati hiyo ni Eliud Owalo wa Wizara ya Habari na Mawasiliano na Rebecca Miano aliyependekezwa kuwa katibu katika baraza la mawaziri.
My stand is that the role of government is to put in place an enabling policy and regulatory framework that ensures that we have got a level playing ground in the marketplace.
Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.